Vegas Bad Boy hapo mwanzo mwisho. Of course ndio record za Bajo ambazo kabisa alipitisha kwenye Press 2543 za Fiesta. MC Light kabisa alipita hapo pia, Juice Snera kapita hapo pia, Classic Boy. Kati ya wasanii watatu ambao uliweka kwenye Press 2543 Bajo, yupi kabisa ushafanya naye record ama yupi kabisa una expect yani ataingia kwenye record yako yani?
Naam. Oh, wawili nishafanya nao record hapo. Nani, Classic Boy na Bonta kwa ile anthem ilikuwa ya Easy Nation.
Okay.
Hii.
Aina noma kabisa. Tuendelee na story saizi, mamilioni mamilioni, mapenzini mapenzini nafuata baadaye baadaye. Niko na Bonta, niko na Bajo.
Bajo.
Bonta mbona hivyo lakini. Tuanze 2018. Hapo ndo kama unarudi vizuri. I was on your Twitter handle yani Ulope Bwana Ngoma ni mtu ambaye umekaa naye kabisa.
Oh. Kabisa.
Najua Off My Feet ni yeye ndo alifanya.
Ni yeye alifanya na sio mziki tu alinifanyia, by the way alinifunza vitu mingi kuhusu mziki.
Aha. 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 Ni nini alikufunza ni?
Yule okay, alinifunza aliniambia kwa ndo ngoma ikuwe hit, ikuwe ngoma inasikika.
Okay. Okay.
Track kwanza lazima ikuwe na hook. As in hook, as in mtu akisikia track bila ngoma anaweza kwambia hii track ni ya ngoma fulani.
Hook kali yani. Nyangoma fulani.
Alafu akaniambia sasa track kama iko hivyo and then msanii naye wewe naye ukuwe na kitu yenye watu watakumbuka, yani punchline. Kama kuna punchline after punchline, then chances are high that hiyo ngoma itabaki na watu, itabaki na watu.
Okay. Okay. Watu watabaki nayo, mtaani. And I like that pia aliongelea hook, chorus ni part important kabisa ya record yani.
Yeah. Yeah, akaniambia chorus wewe kama msanii ukifika kwa chorus unafaa uweke emotions zako zote hapo sasa unaenda high as in alinifunza vitu mingi sana kuhusu muziki.
Okay. Okay.
Nashukuru Yulopa, big name mahali penye huko, wewe ni godfather. Yeah.
Aina noma kabisa. Of course ni side B. Hiyo ndo record ya pekee ulifanya naye Sweep Me Off My Feet.
Yeah, hiyo ndo record nilifanya naye yenye alinirecord, but alinipea sketch ya track mbili bado.
Okay.
Yeah, besides Sweep Me Off My Feet, alinipea track mbili, of which moja ndio yenye nilifanya nayo remix, Off My Feet remix.
Okay. Off My Feet remix, yeah.
Yeah, sketch ya pili ndio hii yenye saa ilifanya Nyota, hii ngoma mpya sasa.
Okay. Nyota. Haina noma.
Yeah.
So ni mtu ambao bado mnachekiana saizi, mnaongea nini?
Tunachekiana, yeah, tuwa tunaongea sometimes.
He's a legend by the way.
He's a legend, yeah.
He's a legend.
Yeah, but he's very busy. Kuna vitu mingi anafanyaga si kurecord peke yake.
Anafanya.
Na hizo zenye anafanya kando kando ndo hata ako anafanya sana sana, yeah.
Anafanya sana kushinda hata muziki.
Kushinda hata muziki, yeah.
Haina noma. Twende kwenye fashion aspect ya Fiesta saizi. Kuna swali fulani ambayo inaingia nayo vizuri. Of course tunaongoja ngoma mpya Videadly so that already. Jamaa alikuwa anauliza what happened hadi Bajo akanyoa rasta Malcolm. Hiyo itanipeleka kwenye aspect ya fashion kwenye Fiesta saizi.
Yeah.
Nini ilifanyika mpaka ukatoa dreadlocks?
Nilitoa dreadlocks kwa sababu nilikuwa sifikiri tena ndawahi rudi kwa muziki.
Okay.
Niliona saa mimi nimekuwa mtu mkubwa. Sasa inafaa ni
Watu wakubwa wakae na dreadlock.
sasa inafaa
Ukae kinamna fulani.
hii mziki hata kwanza niweke kando niangalie vitu zingine za maisha.
Okay.
So nikaangalia dreadlocks, sema dreadlocks sio ni look ya msanii unajua. As in ukiingia mahali hivi ile look peke yake mtu akikuangalia atasema huyu ni msanii.
Okay. Huyu ni msanii. Okay. Lakini saizi hauna dreadlock, una feel like ukiingia mahali
Sawa, hiyo ndo Saizi sina dreadlock, saa ndo maana makofia hivi lazima unaona vitu kama hizo.
Sasa msanii anafaa akae kivipi? Kukaaje mtaani, kutoka kivipi mtaani? Lazima kuwa unasukuma ndinga kali, lazima kuwa unapiga machain kama wewe, lazima kuwa umejibrand kama naona.
Okay, kitu ya kwanza naweza sema sio lazima gari nini nini, lakini kitu lazima ukuwe na brand fulani na look fulani yenye ni yako.
Okay. Okay.
Look ya ukiusanii.
Okay.
Unajua huwezi kuwa unasema wewe ni msanii na unapiga nini shati, una trouser material, masuti suti hivi na wewe ni msanii, unaona sasa ina confuse, una confuse mafans, wewe ni accountant ama wewe ni msanii?
Okay. Okay. Okay.
So look ni important sana.
Ama wewe ni msanii. Look ni msanii. Lakini kuna wasanii ambao pia saizi wanavaa masuti.
Yeah, look ni important.
Tariq King Kaka anavaa masuti saizi, anaenda nazo mpaka kwenye mashow.
Lakini ni ukweli, lakini angalia hizo suti zao ni designer.
Aha. Ni si hizi zetu za
Sisi zetu hizi zetu za hapa. Hizo ni designer.
Aha.
Wanatafuta mtu kama designer mkali kama Zapata Zuhura.
That's what it is, man.
Mwenye huwa anakubrand, by the way, na like hiyo look yako.
Anakuweka sawa nini? Ina make sense.
Inaweza. Ina make sense.
You look amazing. Aina noma. Sasa lazima msanii ujibrand ukae vizuri.
Kabisa.
Wewe kama Bajo Sparkle imekukosta kiasi gani kujibrand?
Aha.
Ma t-shirt ziko, unakaa vizuri kabisa mtaani.
Aha.
I saw hata kwa ile show tumekuwa nayo pande zile hoteli fulani, bado ulikuwa umepiga tu mabrand yako.
Aha. Aha. Aha, ni kweli.
How much is it expensive kujibrand kama msanii?
Ah, sio expensive, sio expensive. Sasa kama hii kofia hii utaipata, ukipata mpya utaipata na 1000. Ukipata second hand mtumishi utapata na hata so tatu utapata.
Hata so tatu utapata nayo.
Utapata t-shirt kama hii alafu iko branded, hii design kama yenye imebrandiwa hii utapata 1500 utapata.
Okay. Okay.
Ya, ukiangalia kwa mkono niko na nini hapo hivi?
Saa fulani.
Niko na Shampala, hii na Red Bajo, hii ingine na Red Sparkle.
Okay.
Hizi niko na saa fulani hapo hivi.
Uko na saa fulani pia nzuri tu. U-Bolt hiyo ama hiyo ni gani hiyo?
Hii nayo inajita
U-Bolt ndo ile Jose Chameleone alimpa Mwana FA siku ya birthday yake ile. Ile dola elfu kama 10 hivi ile.
oh. Hii si pesa mingi hivyo sana, lakini ni watch quality. Nimekaa nayo for a long time, lakini naona bado silver yake bado ni silver.
Okay. Ni silver bado.
Kamba sijawahi badilisha.
Okay.
Sio si bora tu kuona uko tu unakaa tu msafi.
So unakaa msafi na unakaa kama msanii.
Unakaa tu msafi na mtu anajielewa.
Okay? Haina noma kabisa. Joh Makini na timu yake ya Weusi ndio wapate deal kabisa na kampuni fulani ya simu. Walisema kabisa iliwateka long time kujibrand na kujiposition kwenye level ya kupata trust ya hizi makampuni ambazo zipo sana sana za simu ambazo zinaweka mpunga ama hela kwenye mziki. Wewe kama Bajo Sparkle, mpaka saizi kuna watu ambao wamekuapproach kufanya nawe kazi, ama kuna watu ambao unawaona hivi unasema wale jamaa maybe siku moja nitafanya nao kazi, lazima nijieke kiasi hapa afu ndo niwafikie ama wanione wanifikie.
Yeah. Yeah. So far maybe watu wameni approach, yeah. Kuna tuseme watu wawili hivi wameni approach.
Okay.
Yeah, lakini mimi huambia mtu akini approach namwambia kama itaweza ni sawa, tutafanya yeah.
Okay. Ni sawa. Okay. Okay.
Kwa sababu unajua pia mimi niko na standard. Ukisikia sana ngoma zangu kuanzia Off My Feet yenye nilifanya na Yulopa, ukisikia Off My Feet remix na ukisikia hii Nyota brand new, yeah, kuna standard fulani tu.
Okay. Okay. Nyota. Okay.
Sifanyi tu muziki, sifanyi tu muziki kufanya.
Kuna standard umeset, Okay.
Nafanya muziki yenye mtu anaweza kaa chini asikize mpaka ishe na akifanya hivi kichwa kinod.
Mpaka ishe. Haina noma kabisa. Fashion ya Fiesta kama tumemaliza, umeeleza kweli kweli kubrand, kujiposition na kufanya hiyo mambo yote. Kofia yako kama inakaaje kabisa. King of the City, thanks for coming. Caleb Koyo TV usiku usiku mzigo utakuwa huko, eh? That's what it is kabisa bana. Tumemaliza hiyo.
Aha.
Inabidi tumepiga record nyingine. Tunaenda kwenye segment ya mapenzini, mapenzini, mapenzini.
Aha.
Ni segment ambayo unatumia kabisa kupiga ngoma za mapenzi kwa watu ambao wanapendana tu town, watu ambao wanacrushiana kabisa town.
Aha. Aha. Aha.
Tunawapa ngoma ambao wanatumia kudedicate kwa mademu wao, kwa machali yao, watu ambao wanaishi nao.
Aha. Aha. Aha.
Wewe kwenye simu yako right now, Sparkle, which love song is sparkling right now?
Aha. Kwa simu yangu naweza request, lakini sijui kama iko.
Ipi hiyo?
Hii imefanywa na msanii fulani ameimba na ki French.
Gani hiyo?
Anaitwa nani huyu? Ngoma inaitwa Katwa.
Eh? Kachua.
Imefanywa Katwa, inaitwa Katwa. Imefanywa na msanii anaitwa Levis Lemar.
Levis. Okay. I think I got it.
Hiyo kama hiyo ukipata,
I got it already.
hiyo na hiyo mapenzini itaweza.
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 Aina noma kabisa bana. Bado tuko na Bajo Sparkle fashion tumemaliza. Bado maswali mengi kabisa bana naziona kupitia 07256 4653 wezi lete kabisa. Bado kuna uchumi, bado kuna mamovie, bado kuna masports zaidi, bado kuna mziki, ngoma zake Off My Feet kama ikipiga saa 8 hivi tuanza kuzipiga back to back kuzielewa zaidi. Kama kuna swali kwake wezi lete. Mjomba, I see you kabisa bana. Niko locked in Fiesta to the world nashika mbaya. Gotea msanii ni Uswazi boy anasema hivyo. Swazi ana represent hip hop ngumu nyeusi, ina make sense. Mapenzini, mapenzini ndio hapa, hapa tumia vizuri vizuri kutumia ule mtu ambaye unampenda. Katwa kwenye mapenzini, mapenzini ndio hii hapa.